Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika chaneli yetu hii ya Maisha na Unasihi, na ni wakati wako mzuri kama hujafanya subscription, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kusubscribe katika chaneli yetu hii na kubonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Na kwa wakati huu nitaenda kushare na wewe makosa makubwa mawili ambayo wazazi hufanya pindi wanapolea watoto wao. Kosa la kwanza kabisa mzazi analolifanya pindi anapolea mtoto wake ni kumlea mtoto aliyenaye kichwani na si huyu ambaye aliyenaye na anamuona. Nitaweka sawa. Unajua, katika kipindi cha mategemeo ya kupata mtoto, wazazi wanakuwa na picha mbalimbali na matamanio mbalimbali ya watoto wao namna wawe. Unaweza ukaona mzazi anavuta picha kwamba labda mtoto wake ni rais, au mtoto wake labda ni mwalimu, mtoto wake labda ni injinia, mtoto wake ni daktari, picha mbalimbali. Na hizo picha inaweza ikawa ni yeye binafsi amezitengeneza au anavuta picha, au akawa na picha za watoto wengine. Kwa sababu mzazi anapotegemea kupata mtoto, waga mara nyingi anafuatilia mambo mengi, hasa wanawake. Wanawake wakiwa wajawazito, unaweza ukakuta anafuatilia mambo mengi sana ambayo yanahusu watoto. Na hata ukiangalia mitandao yake ya kijamii, basi atafuatilia labda mavazi ya watoto, atafuatilia habari na taarifa labda za ujauzito. Lakini pia wanakuwa na watoto wengi ambao wanawafuatilia, hasa watoto wa watu maarufu. Unaweza ukakuta anafuatilia labda mtoto wa Diamond Platnumz, Tiffah, au mtoto yoyote ule labda wa kiume. Yani anafuatilia mambo mengi sana kiasi cha kwamba ile picha bado inakuwepo nayo kichwani. Si kwamba anakuja kupata mtoto wake, asilimia kubwa bado anakuwa anaendelea kuwa nazo zile picha ambayo aidha kaijenga yeye mwenyewe binafsi au picha ya mtoto mwingine, kiasi cha kwamba unakuta anakuja kulea mtoto wake kwa picha nyingine kabisa ambayo yuko nayo kichwani. Kwa mfano tu, nilipopata mtoto wangu wa kwanza, mwenzangu alikuwa kabla sija kusimulia ni kwamba mwenzangu alikuwa anapenda sana mtoto wa Muna ambaye bahati mbaya kwa sasa tupo naye. Mungu aendelee kuiweka roho yake mahali pema peponi. Yule mtoto alikuwa anaitwa Patrick na walipishana mwaka mmoja tu na mtoto wangu. Kwa hiyo mwenzangu alikuwa anampenda sana yule mtoto, na yule mtoto mama yake alikuwa anamposti mtoto akiimba, mtoto akisoma maneno ya Mungu. Yani ni mtoto fulani ambaye kiukweli kabisa alikuwa anavutia. Kwa hiyo tulipopata yule mtoto wetu wa kiume, mwenzangu alikuwa ana ile picha bado sasa ilikuwa nayo kichwani, kiasi cha kwamba alikuwa anamlea kwa misingi na kutamani mtoto wetu awe kama Patrick. Kwa sababu mara nyingi tu nimemkuta akimkelimisha mtoto nyimbo, akimkelimisha mtoto maandiko, alafu na kumrekodi kwamba soma, imba. Unakuta labda mtoto kakosea kidogo, unakuta labda anamkaripia, anamfokea. Unaona kabisa kwamba mzazi ana picha fulani ambayo anayo kwa mtoto wake, ambayo ndio hiyo anayomlea na si yule ambaye anamuona. Kwa hiyo ule upekee wa mtoto, uwezo wa mtoto, matamanio na mapendeleo ya mtoto, mzazi anakuwa anayaepuka kabisa. Yeye anachoangalia ni ile picha yake ambayo alionayo. Na dalili moja kubwa ya kuweza kutambua kama wewe mzazi unamlea mtoto wako kwa picha ulionao kichwani au kwa picha ya mtoto mwingine kutoka familia nyingine, dalili mojawapo kubwa ni kumfananisha mtoto wako na mtoto mwingine au mtu mwingine. Hiyo ni dalili kubwa sana ambayo inakuonyesha Wewe mzazi unamlea mtoto wako kwa picha ulionao kichwani au picha ya mtoto mwingine. Na mtoto anapokuwa hajaenda katika vile kama jinsi ambavyo unataka, unakuwa unakasirika, unamfokea, unafanya mambo mengi tu. Hiyo ni kosa la kwanza na dalili yake.